A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kubali kwamba wewe mwanadamu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekulete katika ardhi hii na akakujalia tanafus, hewa yako na pumzi yako, na ikawa maisha yako katika ardhi hii, ewe mwanadamu, ni kukumbuka kila wakati sehemu gani ambao kwamba unakuelekea. Yaani maisha yako yote iwe ni ya kukumbuka kwamba siku moja, dakika na sekunde utamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina pingamizi, pasina kizuizi, na kwamba katika lugha nyingine, taka usitake, ni kwamba utamrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba aliyekuumba. Na sote mandugu zangu, kuna wakati wetu utafika na tutaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba aliyetuumba. Tunasikia kila siku mashekhe wakituelezea, tunasikia kila siku walimu wakituelezea, tunaona tutakapoangalia upande wa kulia, upande wa kushoto, kuna watu marafiki zetu, kuna mama zetu, baba zetu, majirani zetu, watoto wetu, mandugu zetu, kila mmoja tukigeuka hivi tunaona kwamba kuna siku Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwachukua na walirudi kwa Mwenyezi Mungu, wakati ambapo kwamba walikuwa pamoja na sisi wanaongea kama mimi na wewe vile tunavyoongea. Imepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomuhusia Abu Dharr, sahaba mkubwa wa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kabla tuingie katika hadithi hii, ndugu yangu Muislam, ni kwamba usisahau tena, usisahau ndugu yangu Muislam, wakati ambapo kwamba unapoona jeneza inapita mbele yako, ipatie heshima kubwa, ipatie heshima na ukumbuke na umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekupatia nafasi ya kuishi tena katika ardhi hii, na Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya kuweza kubaki katika ardhi hii. Yule ambaye kwamba anayetangulia ni sawa na wewe, ni mwanadamu kama wewe, isipokuwa umri wake, riziki yake na wakati wake ulikuwa tayari umefika, na tayari lahdha yake ya mwisho ulikuwa umewadia. Ametengezewa na kutayarishiwa kaburi lake, ametayarishiwa mwanandani wake, ametayarishiwa sanda yake, na watu wake wa karibu wako pamoja naye, wakati ambao kwamba yeye hana uwezo wa kutoka kwenye jeneza na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwondoa kwenye jeneza, hana uwezo huo tena, wakati wake na muda wake umeshafika. Imepokewa katika hadithi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati mmoja anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, idha tabata janazatan, utakapokuwa ni mwenye kufata jeneza, utakapokuwa ni mwenye kuona jeneza na kuifata, falyakun aqluka, basi akili yako iwe fiha, katika hali hiyo ya kuona jeneza hiyo, katika hali ya kuisuhubu jeneza hiyo, mashghulan bitafakkur wal khushu, Akili yako iwe ni yenye kujishughulisha na kufikiria ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na udhma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili yako ifikirie udogo wako wewe na chembe chembe yako ambayo kwamba wewe huna lolote katika ardhi hii. Akili yako iwe ni yenye kufikiria kwamba mimi baada ya huyu bwana ambaye kwamba ananitangulia, basi mimi nitakuwa ni mwenye kumfata. Ndio maana anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faliyakun aqluka fiha mashghulan bitafakkuri wal khushu, akili yako katika hali hiyo ya kuona jeneza iwe ni yenye kufikiria, iwe ni yenye kujishughulisha na kufikiria udhma yake Allah wal khushu, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alam, najua, natambua na kuwa na yaqini kwamba annaka lahiqun bihi, ya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kumfata, ya kwamba wewe Abu Dharr wakati mmoja utakuwa ni mwenye kumfata yule ambaye kwamba unakuwa ni mwenye kumsindikiza na jeneza yake. Abu Dharr alikuwa katika mwaka gani au alikuwa katika mwaka upi wakati ambao kwamba alipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Katika historia mtume wetu ambaye kwamba alimuhusia Abu Dharr, mtume alitangulia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada yake akaishi Abu Dharr, kisha Abu Dharr akaona uhakika wa yale ambayo kwamba Bwana Mtume alimwambia kwamba hakika wewe utakuwa ni mwenye kuifata ile jeneza ambayo kwamba umeisindikiza. Katika hadithi nyingine, hadithi ya kutoka kwa Imam Baqir anasema, idha kunta fi janazatin, ukiwa katika janaza, ukiwa unaisindikiza janaza, fakun, basi kuwa, kaannaka antal mahmul, basi kuwa ni kama wewe una ndiye ambaye kwamba unayebebwa. Utakapoona janaza ile, kuwa ni kama wewe ndiye ambaye kwamba unayebebwa. Wakaannaka, na ni kama wewe, saalta rabbaka rajaa, ni kama wewe umemwomba Mwenyezi Mungu, umemwomba Mola wako kuwa ni mwenye kurudi katika dunia hii mara nyingine. Wakaannaka saalta rabbaka raj'ata ila dunya, ni kama wewe umemwomba Mola wako kurudi katika dunia hii, yani umemwomba Allah akupe second chance ya kuweza kuishi katika dunia hii. Anasema Imam Baqir alayhi salam, lita'amala amala man ash, ili utende amali ya yule ambaye kwamba yuko hai. Fa inna dunya inda alulama, hakika dunia kwa wale ambao kwamba wanayaqini ya kufariki, wanayaqini ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia hii ni nini? Ni mfano wa kivuli. Dunia hii ni kama kivuli, tunaketi chini ya kivuli dakika 5, kisha inakuwa ni yenye kuondoka kivuli lile. Ndo mfano wa dunia. Tukumbuke kwamba tunaambiwa katika maneno mazuri, idha raaita janazatan mahmulatan, utakapoona janaza imebebwa, fa'lam annaka ba'daha, basi jua kwamba baada ya hiyo jeneza utakuwa ni mwenye kubebwa. Ndugu yangu Muislam, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna chochote, sisi hatuna hali yoyote ya kujisaidia wakati ambapo kwamba malakul maut atakuwa ni mwenye kujidhihirisha mbele yetu. Tutakapoona malakul maut ayanan, kwa macho, hakuna mtu ambaye kwamba atatusaidia isipokuwa amali yako ambayo kwamba umeitenda katika maisha yako yote. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.